Moja, ninaomba niingie kwenye somo, na kichwa cha somo nataka kukufundisha leo kinasema shinda changamoto. Shinda changamoto, kwa sababu changamoto zipo tu. Hata leo asubuhi wakati unaamka, naamini kuna changamoto ulikutana nazo, si ndio? Kuna wakati mwingine unatamani kuamka, lakini kuna changamoto ya joto, yaani kwenye lilojifunika, yaani bado linakuambia hebu endelea kukaa. Lakini ukikumbuka nina majukumu, ukikumbuka nina vitu vya kufanya, nina kazi za kufanya, inabidi uishinde hiyo changamoto. Lakini mtu mvivu yeye inakuwaje? Ndio pale Biblia inasema ewe mtu mvivu utalala hata lini? Kwa sababu kuna watu ni wavivu, yani wenyewe ni mabingwa wa kulala. Na duniani kuliwahi kufanyika mashindano ya kumpata mtu mvivu kuliko wote duniani. Alishinda bwana mmoja, sio anatokea nchi gani, sio Australia huko. Umeona? Lakini kuna changamoto ambazo tunazo maishani. Haleluya. Na hizi changamoto ni lazima uweze kuzishinda. Changamoto haiko hapo kwa ajili ya kukuua, hapana. Changamoto iko hapo ili uweze kushinda. Na ukiweza kushinda, manake umekuwa na experience, umekuwa na uzoefu kwa changamoto ile iliyokuwa inakusumbua. Kwa sababu ulizaliwa kushinda changamoto, haukuzaliwa kulia. Kuna watu wengine yani likitokea wao ni kilio tu. Changamoto yote ikitokea wao ni kulia tu. Mungu hakukuumba ili uanze kulia, alikuumba ili ukabiliane na mazingira. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wana akili ya nyani, ni watu wa ajabu sana. Unajua nyani wakati jua linawaka, wakapanga, wakasema tunataka tujenge nyumba ili tusinyeshewe na mvua. Lakini jua likiwaka wanajisahau, wanacheza, wanaruka kwenye miti, wanaenda huku na huku, alafu wanashangaa jioni imefika. Sasa tutajenga kesho. Tena hivyo hivyo wanashangaa kesho jua likiwaka, huyo ameenda ngambo nyingine. Kwa nyani wakajikuta hawanaga makazi daima kwa sababu wao ni kurukaruka tu kwenye nini? Kwenye miti. Bwana asifiwe. Changamoto lazima zipo na lazima changamoto ukabiliane nayo. Kuna watu wananishangazaga sana. Huku dunia waishi raha mustarehe, wakati Mungu mwenyewe mbinguni alipigana vita. Na Mungu kupigana kwake vita alipigania nafasi aliyokuwa nayo. Kwa sababu Biblia inasema yule nani, Lucifer alianzisha uasi dhidi ya Mungu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu alishinda vile vita. Angeshindwa vile vita sijui nini kingetokea. Unajua lazima tu tunafikiria upande wa pili. Hata Daudi wakati anapigana na fikiria lile jiwe lingemkosa Goliath, Daudi angefanywa nini? Si unaelewa? Lakini alijua hii ni changamoto na ni lazima changamoto hii nikabiliane nayo. Na Daudi, unajua wakati wengine wanatetemeka, wanamuona Goliath ni mkubwa, amesimama, ni changamoto ambayo wanakimbia kwenda kujificha kwenye maandaki. Daudi akajifikiria, akasema hivi, kama naweza kwa manati yangu nikapiga ndege ambaye anapita hivi kwa spidi na nikampata, ili jitu kubwa nitalikosaje hili? Kwa yeye ule ukubwa wa Goliath alichukulia kwake kama ni fursa ya kumrahisishia vita vyake. Bwana asifiwe sana. Kuna watu huwa wana kawaida ya kukimbia vita. Vita, usikimbie vita. Usikimbie changamoto, tafuta namna ya kuitatua hiyo changamoto. Vita hatuvikimbii, ila tunatafuta njia ya kupigana ili kushinda vile vita. Watu wanaomjua tai. Tai ni mwewe ambaye amesifika sana hata ndani ya Biblia. Tai mojawapo ya chakula chake anachokipenda ni nyoka. Kwa hiyo yeye akiwa yuko juu sana ana uwezo wa kuangalia chini, alafu pale chini akaona. Kuna tai wengine, kama amewahi kuona videos za hizi za wanyama, kuna tai wengine uwaga anatoka anaangalia baharini, na akiwa kule juu tayari ameshamuona samaki pale chini na ameshamtarget yule samaki. Kwa hiyo akishuka na mahesabu yake hana haja tena ya kuangalia, akishuka ni anakuja kumchukua na kuondoka naye. Umeona? Sasa huyo tai anachokifanya kwa nyoka, akimchukua haji kupigania ardhini. Anambeba anaenda naye angani, kwa sababu angani nyoka hana balance. Kwa hiyo hivyo vita lazima tai atavishinda hivyo vita, kwa sababu amemtoa kwenye ule uwanja wake wa kivita na kwenda kupigana naye huko angani huko. Alafu akifika juu yeye hapigani naye, anamwachilia. Akimwachilia yani atoke kule juu mpaka apige chini, nyoka huyo ameshakufa. Si unaona? Wakati wewe unaona changamoto, yeye ameona hiyo ni fursa.
Kwa hiyo ndio maana nataka nikutie moyo siku ya leo, hakuna kulia. Lia, futa machozi, ukitoka hapo nenda kapambane. Washindi huwa hawalii. Washindi huwa hawahurumiwi. Yaani mtu aliye machozi eti apate huruma. Hakuna kitu kama hicho. Mshindi yeyote anayetaka kushinda ni lazima apambane vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke hakuna anayeshinda changamoto zako kwa ajili yako. Kila mmoja anapambana na hali yake huko. Kwa hiyo usitake mwingine ashinde kwa ajili yako wewe. Hapana. Kila mmoja anapambana na nini? Na hali yake. Ndio maana nimekuambia ikabidi Mungu naye kule mbinguni apambane. Alitufundisha mchungaji Jumapili ile ile iliyopita ile. Kwa nini Mungu, watu wengine wanasema kwa nini Mungu hakumuua shetani? Angemuua shetani tungeanza kumuuliza maswali sasa, huyu dikteta sasa. Kwa nini alimuua? Alimuacha tu ili ukweli uje ujulikane. Lakini anapambana na kiumbe alichokiumba mwenyewe. Oh, mbona anashindwa kukiua kiumbe alichokiumba? Mbona wewe mwenyewe mtoto wako akikusumbua unashindwa kumuua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata Lucifer naye kwa Mungu alikuwa ni mtoto, lakini mtoto ameasi, ameamua kwenda kinyume na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona naye anakupa changamoto usimwabudu Mungu wa kweli. Niliwahi kusikia mfano mmoja, mtu alikuwa anaongea, asema kuna mahali fulani watu walikuwa wanaenda, ni kwenye mti mkubwa hivi, wanaenda pale wanaomba. Basi wanaenda wanaomba. Sasa bwana mmoja akasikia hasira, akasema kwa nini hao wanaenda kuomba kila siku pale kwenye ule mti? Ina maana huu mti wameugeuza kuwa ni nani? Kuwa ni Mungu. Kwa yule bwana akatoka na shoka siku hiyo aende akaukate ule mti, kwa sababu sasa watu kwa nini wageuze ule mti uwe yeye ndio Mungu wao, wakati kuna Mungu Mwenyezi huku mbinguni? Kwa hiyo ametoka siku hiyo akaenda sasa kwenye ule mti. Sasa wakati anaenda, shetani akawa ameshajua huyu anataka kukata huu mti. Shetani akaja akamuwahi pale pale. Wakakutana njiani, akamwambia unaenda wapi? Akasema naenda kukata ule mti. Kwa nini unakata huo mti? Shetani anamuuliza. Amwambia ule mti ninaukata kwa sababu kwa nini watu waufanye kuwa ndio Mungu wao? Shetani akaanza kupigana naye. Pigana naye, na yule bwana alikuwa na manguvu kweli kweli na shoka lake. Pigana na shetani, akamgaragaza chini, akamkaba kabali shetani. Shetani akaanza kusema, bwana basi nisamee, nisamee bwana, ngoja basi tuongee. Yule bwana akasema, unataka kuongea nini? Wakati wewe ndio unawaruhusu watu waende wakaabudu kwenye ule mti, waache kumwabudu Mungu. Huyu shetani sasa akamwambia, sasa mimi naomba usiukate ule mti. Alafu kila siku asubuhi ukiamka kwenye mto wako utakuta mimi nimekuwekea dinari 20 pale. Kwa kila siku wewe utakuta dinari 20 mimi nimekuwekea. Yule bwana akaona okay, mbona kama hii dili nzuri. Akaacha kwenda kukata ule mti. Akarudi nyumbani. Siku ya kwanza amelala kweli, aamke asubuhi anakuta kuna dinari 20. Sasa huyu naona amekuwa mwaminifu na ahadi zake. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu hivyo hivyo. Siku ya nne akakosa, kukawa hamna dinari zile. Siku ya tano hamna dinari. Yule bwana akasema, huyu naona ameamua kunichezea. Akachukua shoka, akaondoka aende akaukate ule mti. Alipofika njiani akakutana tena na huyo jamaa. Jamaa anamuuliza, vipi unaenda wapi? Akaambia, wewe umeniwekea dinari siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa nini hizi zingine hujaweka? Akasema, sasa na ule mti na mimi nakuambia usiukate. Ambia hamna na ukata. Wakaanza kupigana. Awamu hii huyu bwana aligaragazwa vibaya mno, alipigwa makofi kama mtoto mdogo. Sasa wakati amemkaba, shetani amemkaba huyu bwana, huyu bwana ndo akauliza sasa. Kauliza, hebu ngoja kwanza, leo umekula nini? Maana siku ile nilikushughulikia kweli kweli. Leo umekula nini leo? Shetani akamwambia, siku ile sio wewe ulikuwa unapigana, ni Mungu alikuwa anapigana kwa sababu uliamua kwenda kukata ule mti kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe ulipokubali rushwa mimi niliyokupa, Mungu amekuacha. Kwa ndo maana uko mwenyewe tu hapa. Nawasemaga siku zote gaidi ni gaidi, usifanye biashara na jambazi, atakugeuka hata we mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, sio kama binadamu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo huyu bwana aliishindwa hii changamoto, akakabiliana nayo ikamshinda hii changamoto. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 37. Warumi 8:35 mpaka 37. Inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Sasa na upenda mstari wa 37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Hebu sema sisi ni washindi. Sema mimi ni mshindi. Ninashinda na zaidi ya kushinda. Yes, sio nguvu zako zinazokufanya wewe ushinde. Ni nguvu za nani? Za Mungu anazokujalia wewe uweze kushinda. Changamoto zipo tu. Unaonaga hata mtu anapozaliwa tu ile amezaliwa tu ashaanza kukutana na changamoto. Ndio maana kitoto kikizaliwa tu kinaanza kwanza na kilio. Sasa kilio analia cha nini tena? Kilio nimeingia hii kwenye dunia hii. Hii ni kupambana huko. Na hata huyo mtoto akizaliwa kimya kimya hajalia, manesi wanahangaika kumtandika vibao ili alie tu. Akilia ndo sasa mtoto sasa amekuwa. Kwa sababu ukumbuke siku ambayo Adam alichemka ndio siku ambayo tuliingia kwenye changamoto, ndugu zangu. Kwa changamoto hautakiwi ulie. Unapokutana na changamoto pambana nayo. Pambana na Goliati wako mwenyewe. Kila mtu maishani ana Goliati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuangalia mtu kaona huyu nafikiri ana raha sana kuliko mimi, lakini yeye naye akikusimulia mapito yake, yani utashangaa kweli. Bwana asifiwe sana. Kuna vitabu tulikuwaga navyo zamani, sijui sasa vilipoteleaga wapi. Kuna kitabu kimoja kilikuwa kitabu cha hadithi kinaitwa mchungaji sister alikuwa nacho na alikuwa navyo na vingine, lakini yeye akawa amepokea ule wokovu wa kwanza kabisa ambao wakamwambia hivi vitabu ni dhambi, nenda kachome. Unajua tunapoingia kwa Kristo tunapitia maeneo mengi, si ndio? Tulikuwa kwenye wokovu ambao hata kuvaa jinsi kanisani uruhusiwi. Ukivaa jinsi unaambiwa hii ni dhambi hii. Uvae kitambaa ambacho umepiga pasi sawa sawa. Zikaja zikaingia fashion sasa umevaa suruali kama ya kwangu hivi imenishika mwili. Yaani ni dhambi. Lazima uvae, mnajuaga hizi vile vitambaa vya kwenye mashine zile za kusagia. Kwa unakuta mtu amevaa bwanga mpaka huku. Sasa mpaka unashindwa kuelewa huyu, yani hiyo suruali ukitoa ukawapa wanaovaa ambazo ni silimu, unaweza ukatoa suruali hata tatu kwenye suruali moja. Hiyo tukawa tunaambiwa huo ndio utakatifu wenyewe. Lakini ulikuwa utakatifu katika mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mojawapo ya vile vitabu mchungaji anakumbuka kilikuwa kinaitwa Aliflela Ulela Safari Saba za Sindbad Baharia. Hicho kitabu mimi nilikuwa nakisoma. Hadithi nzuri sana kinazo. Aliflela Ulela Safari Saba za Sindbad Baharia. Kwa hiyo hiki kitabu kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Hindbad. Anafanya kazi ufukweni na kuna tajiri mmoja amejenga bonge ya ghorofa hapo ufukweni. Na yeye huyu bwana huyu sasa tajiri anaitwa Sindbad. Huyu mbeba mizigo anaitwa Hindbad. Na unajua matajiri waga wanapenda kujenga nyumba zao ufukweni. Sasa huyu Hindbad wakati amebeba mzigo anaenda akaiangalia ile nyumba, moyoni akaanza kuwaza kuwa Mungu kwa nini anawabariki wengine alafu wengine anatuacha tunateseka hivi. Akajikuta yani ametua mzigo ameukalia juu alafu anawaza. Na alivyoanza kuwaza akaanza kuwaza kwa sauti. Yani amezama kwenye mawazo mpaka lips zikaanza kucheza. Mpaka sauti ikaanza kutoka. Kumbe Sindbad mwenye nyumba yuko hapo juu anamsikiliza. Ndio baadaye anakuja anamwambia, sasa wewe hebu njoo, nimekusikia unayoyaongea. Na pale sasa alikuwa analalamika. Kwa huyu bwana akajua huku sasa ndani naenda kupigwa fimbo huku kwa sababu ya huyu tajiri. Lakini Na ule utajiri wake, maana siwezi kusimulia yote, ndio maana inaitwa safari saba za Sindbad Baharia, kwa sababu kulikuwa na safari saba. Huyu Sindbad alivyomsimulia Hindbad, Hindbad akaona bora kuendelea kubeba mizigo. Hizo adha alizokutana nazo. Sasa yeye hajaona, ameona tu ni tajiri, hajajua changamoto alizokutana nazo. Kila mmoja na changamoto. Haleluya. Lakini Mungu ametupa tuweze kuzishinda hizo changamoto. Wewe unaweza ukawa unalalamika, oh Mungu mimi umeniacha, sina kiatu cha kuvaa. Mwingine changamoto yake hana miguu ya kuvalia hicho kiatu. Yaani katika kila hatua lazima nani umshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu mmoja alienda Njiro kule, ameenda kwa tajiri, bonge ya tajiri, yani nafikiri nikikwambia Njiro unaelewa. Ana bonge ya jumba. Akaenda pale aanze kuomba. Akakuta pale wamepika vyakula na nini. Mtumishi wa Mungu huyo akapakua vile vyakula akaanza kula. Wakati anakula, yule baba mwenye nyumba akamwangalia akaanza kulia. Sasa huyo mtumishi wa Mungu yeye akajua, I said na upako. Yaani sijaanza hata kuachilia fire, tayari upako umeshaanza kushuka, mzee ameanza kulia. Lakini mzee, mbona unalia? Yule mzee akasema, mwanangu, yaani naona uchungu unavyokula hiyo nyama, kwa sababu mimi hapa nina sukari ambayo siruhusiwi hata kula hiyo nyama. Lakini ukimwangalia kwa nje unamuona, mimi mbona na changamoto, mbona mwenzangu ameshinda. Lakini kila mmoja anapambana na nini? Na changamoto alionayo. Mungu hakutuumba tuwe tunalialia. Mungu alituumba tuwe mashujaa. Na mimi ninataka nikutamkie neno ya kwamba katika kila utakachokigusa wewe ni shujaa. Na katika kila changamoto utakayopitia kushinda lazima utashinda. Kwa sababu haushindi kwa nguvu zako, unashinda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Ndio maana hapa nasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyefanya nini? Aliyetupenda. Sasa kuna watu waga changamoto zinawapiga chini. Mungu alikuita uje uzishinde hizo changamoto. Na juu ya kila kitu weka imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu imani yako ukiweka kwa Mungu, na imani ni kinyume na mazingira. Hili ndio huwa nalipenda sana. Utaongea baadaye. Naona kijana wetu anataka kuongea hapa. Yaani hiyo ndio kitu ambacho mimi ninachokipenda, kwa sababu imani iko juu ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani haiendani na mazingira haya tunayoyaona. Kunapokuwa na changamoto, unachotakiwa kukifanya ni kuapply nini? Kuapply imani yako. Unamwaminije Mungu? Sasa kuna watu huwa changamoto zinapokuja, wao huwa kazi yao ni kumtupia lawama mtu fulani. Asingekuwa fulani, mimi nisingekuwa hapa. Asingekuwa ni baba hakunisomesha, mimi nisingeishi maisha haya. Hiyo ni changamoto natakiwa ukabiliane nayo. Kuna wenzako wengi hawajasomeshwa na wametoboa. Wewe ukijitahidi sana labda utoboe maboksi, lakini kutoboa maisha inakuwa ni ngumu. Lakini ni nini walikabiliana na nini? Na changamoto zao, wakaacha kila kitu kinachowazunguka, wakasema sisi tunaamua kufanya nini? Tunaamua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usirudishwe nyuma na wakati uliopita. Wakati uliopita hiyo ilikuwa ni historia. Usirudishwe nyuma na vile ambavyo haufanyi vizuri shuleni. Lakini nakuambia una uwezo wa kuanza hapo, kwanza kufanya vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtakuwa vichwa wala sio nini? Sio mikia. Na huku ukijua kabisa hapa mimi ninasoma, lakini ninasoma nikielekea kusudi ambalo Mungu ameniumba kwalo. Na ndio maana wakuta nikiongea na wanafunzi wakuta hata huko vyuo vikuu wamemaliza watu sijui nitoe mfano, wamemaliza watu 250,000, alafu ajira serikalini ziko 5,000. Sasa hao wengine wanaenda wapi? Lakini hao wengine inabidi watambue kusudi ambalo Mungu amewaumbia kwalo.
Alafu baada ya hapo utakuwa umeshaanza kuitatua hiyo changamoto ulionayo. Ndio maana Biblia inasema, je, wote ni mitume? Hapana. Wote ni wainjilisti? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu changamoto ipo kwenye kutambua kusudi ambalo Mungu amekuumbia kwalo, kusudi ni la namna gani? Usikae ukakaa tu unalia, oh, mimi maisha ni magumu, mimi ni hivi na hivi. Na watu wenye changamoto mara nyingi waga tunatupa sana lawama kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo wakati huo wa changamoto maishani. Na kama ni kulia, lia, futa machozi, nyanyuka, endelea kupambana. Usilie alafu umebaki hapo hapo. Unampa ushindi adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe ushindi nani? Wewe pambana na hiyo changamoto iliyoko mbele yako. Huku ukiwa na hili neno ya kuwa katika mambo yote pamoja na challenges zote tulizonazo, lakini bado sisi tunaibuka kuwa nani? Kuwa washindi. Alafu na Mungu, show za Mungu mimi nazipenda. Mungu, naomba tutumie lugha ya kwetu huku. Mungu ni muoshaji. Inaeleweka? Ni lugha inaeleweka au nisije nikawa nimeongea na wakina Niko ndo wananielewa? Inaeleweka eh? Yani mtu anayetaka kukuoshea. Ndio maana napenda ule mstari anasema, naye akisha kuichukua ile hati ya mashtaka akaigongomelea msalabani, alafu akaifanya kuwa mkogo. Unajua mkogo wewe? Kama vile mtu anavyotembea kwa madaha vile. Yaani huwa shetani hana kitu. Ndio maana yeye mwenyewe anasema anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini kwangu hapa amegonga mwamba, hana kitu. Biblia inasema kama wale wa dunia wangelijua hiyo siri wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu, kwa sababu hawakujua. Lakini wakati yuko pale msalabani tunamuona huyu ni mwana wa Mungu, alafu anaanza kulia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unafikiri imani za watu sizingeyumba pale? Wangeweza kusema Mungu ambaye tulikuwa tunamtegemea tunamuona kama Kristo, naye anasema mbona umeniacha Mungu wangu? Lakini unaona kitu alichokifanya, yani alikuwa amemfunga shetani, kwa sababu Mungu ni Mungu wa show. Mimi nakwambia mapito unayopitia unaona ni kama vile inashindwa hivi, lakini Mungu anataka ajitwalie utukufu ili baadaye usije ukasema ni nguvu zangu mwenyewe. Ndio maana Mungu anakuacha anakuacha mpaka unafika unataka kuanguka, alafu anakushika kwa mkono wake ili baadaye useme asingekuwa ni Mungu mimi ningekuwa nimeshaanguka. Ndio maana Nabii Samuel, Biblia inasema akasimamisha jiwe akaliita Ebeneza, kwa maana kuwa hata sasa Bwana amefanyaje? Ametusaidia, kwa sababu asingekuwa ni Bwana tungepigwa. Bwana asifiwe sana. Maana walikubali kukabiliana na nini? Na changamoto walionayo. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ujue kabisa wewe ni nguvu ya kupambana na hiyo changamoto. Biblia inasema mtakatifu ajapoanguka mara 7 atainuka mara 8. Kwa hiyo kujikwaa sio kufanyaje? Sio kuanguka. Na kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa kubwa. Kwa kuna mtu mwingine unakuta yani hivyo tu kwa sababu maisha the way yalivyo na vile yanavyoenda, mtu anajiona mimi nafikiri ni wa kushindwa tu. Haujawahi kusikia mtu anasema sisi ni masikini? Hujawahi kusikia? Hivi naongea na watu au ni maroboti yamekaa hapa? Hey, jamani, au wenzangu nyinyi mnaishi mbinguni labda. Hata mimi peke yangu ndo naishi duniani. Maana kama upo duniani changamoto ni lazima. Hata uwe na hela kiasi gani, changamoto ni lazima, isipokuwa zinapishana. Unakuta wewe changamoto yako ni hela, lakini changamoto ya mwenye hela ni kitu kingine. Lakini tunafanyaje kwenye hizi changamoto? Sisi tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyefanya nini? Aliyetupenda. Maneno unayoyatamka yanaumba kitu sana katika ulimwengu wa roho. Unaposema mimi ni masikini, akili yako huwa inachukua. Labda nikupe kitu kimoja ambacho mtu haujawahi kukielewa.
Ubongo una kawaida ya kurekodi mambo. Mfano, ukapitia changamoto ukasema mimi bora nife. Ubongo unakuwa umehesabu tayari wewe umeshakufa. Ubongo wako huu. Ndio maana utakuta mtu wa namna hii, kuna siku tutasikia fulani amejinyonga. Lakini ukimfuatilia sana utasikia kuna kipindi alikuwa anaongea anasema, yani kwa maisha haya bora mimi nife. Hata kama alikuwa hamaanishi, lakini neno alilolitamka ubongo umesevu kwa huyu mtu tumeshaua huyu. Ndio maana Biblia inasema tuwe na umakini sana kwenye nini? Ukiri wa maneno. Biblia inasema aliye masikini asiseme mimi ni masikini, aseme mimi ni tajiri. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Na akili inaanza kuprocess. Ikianza kuprocess basi mwisho wa siku unajikuta kweli umekuwa ni mzima. Changamoto zipo, kila mmoja anazo. Ni vile tu hajakuambia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tulikuwa tunawaona mtaani, yani ni mume na mke, yani wakitembea kila mtu anasema jamani, ile ndoa Mungu ameibariki. Kila wakitembea wameshikana mikono wanaenda. Kila yani ukiangalia hivi wewe mwenyewe unasema jamani, hii inakuwaje? Sasa mpaka inaleta shida, baba anaweza akamlaumu mama, umemwona mwenzio kule. Na mama naye akamlaumu baba, unamwona mwenzio kule anaongozana na mke wake njiani hivi wanatembea na nini. Sasa aliyekuwa karibu na hiyo familia akawa anaelezea ngumi zinazopigwaga hapo ndani. Tukamwambia hapana, wewe unatudanganya. Ambia okay, kama anawadanganya sawa. Akaja mwingine tena kutushuhudia hivyo hivyo. Sasa inakuwaje wanashikana mikono huku nje? Akasema yani kumbe ni wale watu hawataki waonyeshe kuwa ndani kule hamna kitu. Lakini kwenye changamoto zinapotokea, kama ni kukiri, kiri. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama ni kulia, lia, futa machozi, inuka, nenda. Maana kulia pia ni namna ya kutoa uchungu. Bwana asifiwe sana. Hata Daudi mwenyewe alifika mahali na ufalme wake na utajiri alionao na fahari alizonazo, akafika mahali akashika mikono kichwani akasema, Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini baada ya hapo hakuishia hapo, akanyanyuka akaendelea mbele. Kwa kila mmoja ana changamoto, asikuambie mtu. Na changamoto ya mtu mwingine wewe uweze ukatumia solution ya mtu mwingine kuja kutatua changamoto yako wewe. Kuna namna ambayo Mungu amekupa hiyo changamoto wewe uweze kuitatua. Bwana asifiwe. Ni sawa tu na swala la nini? Swala la ndoa, semina hizi za ndoa. Ambiwa kuna mwalimu hapa atakuwa anafundisha semina kuhusu ndoa. Na watu naona wengi wanaenda pale, waenda kujifunza. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa yule anajaribu kushare experience aliyonayo kwenye ndoa yake. Sio hiyo ndio itakuja itatue matatizo kwenye ndoa zenu. Na mtu mwingine nikiongea hivi anielewe. Nikupe mfano. Niliwahi kumsikia mwalimu mmoja anawafundisha wamama, anasema yani wewe ili mume wako akupende, akifika mchemshie maji kwenye nini, mpelekee bafuni. Alafu ikibidi nenda kanunue na iliki uziweke mle, hivyo mume wako atakupenda. Sasa swali linakuja. Kuna watu ambao wana shawa. Yaani hapo hapo anafungulia maji ya moto na maji ya baridi. Hiyo mbinu inafanyaje kazi kwa huyu? Utaweka iliki kwenye tenki la maji kule juu? Anajaribu kushare nini uzoefu wake. Pengine kwake ilifanya kazi, hatumkatalii. Lakini mwingine pamoja na kuweka iliki, pamoja na kuweka midarasini, bado kuna tatizo kwenye ndoa. Ukija kufuatilia unakuta ni vifungo vinasumbua hii ndoa. Au ni roho za giza zasumbua hii ndoa. Yaani kila mmoja ana namna ya kukabiliana na matatizo yake. Usiige solution aliyotumia mtu mwingine kwa ajili ya wewe kutatua matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ndilo tatizo linalotusumbua huku Afrika. Tunajaribu kuchukua changamoto za wengine walizotatua matatizo yao, sisi ndio tuanze tutatulie za kwetu.
Nakumbuka kuna Mchina mmoja na Mwafrika walikutana huko Ufaransa. Sasa Mchina akaanza kujitambulisha mwenyewe kwa huyu Mwafrika. Kamwambia majina yangu mimi naitwa Xi Jinping. Na wewe unaitwa nani? Mwafrika akasema mimi naitwa Emmanuel D'Souza. Akasema kwani wewe ni Franco Brazilian? Maana hayo majina ni majina ya Kibrazil. Yeye ametamka jina lake Xi Jinping. Lakini huyu ametamka Emmanuel D'Souza. Huyu akasema hapana, mimi ni Mwafrika na ninawashukuru kweli wazazi wangu wamenipa jina zuri sana. Na nafikiri kuna zawadi itabidi niwatafutie. Huyu Mchina akamuuliza akasema ni uvivu wa namna gani mlionao? Yaani mpaka majina inabidi na yenyewe miagize kutoka nje. Yaani nyinyi kwenu hamna majina yani. Akasema naona huko Afrika kuna soko zuri huko. Kwa sababu mnachukua majina ya wazungu, ngoja sisi tukatengeneze majina kule tuwauzie, na tunajua mtapenda bidhaa zetu kwa sababu bei yake ni ya chini. Naye akabaki anashangaa. Alafu huyu Mchina akasema mimi hapa Paris niko nafundisha uzalendo watu wa China, nafundisha ule uzalendo wa China, lakini pia ninavutiwa sana na masuala ya maroboti, kutengeneza maroboti, lakini wakati huo huo niko nasoma chuo. We mwenzangu nafanya nini? Yule bwana akasema mimi niko nafanya utafiti kuhusiana na Hugo Chavez. Ni Chavez Hugo nafikiri kitu kama hicho. Afanya utafiti kuhusiana kwa huyu Mchina sasa hakuelewa. Akamwambia kwa unaenda kushika maiti yake kwanza kuifanyia utafiti. Akasema hapana, sigusi maiti hata sielewi hata lizikwa wapi. Ila mimi nafanya utafiti. Sasa huyu Mchina akaanza kumshangaa. Anaambia sasa yale ambayo huyo Hugo alifanyia utafiti, wewe unayarudia ya nini? Si tayari alishapata utafiti. Kwa nini usigundue kitu kingine kitakachowasaidia Waafrika wenzako kuondokana na umasikini na njaa? Ukabaki unafanya utafiti eti na mtafiti Hugo. Ndio hii sasa nakwambia tunajaribu kutumia watu wengine walivyotatua changamoto zao na sisi tutatue za kwetu. Ndio maana unaonaga watu wasemaga Afrika ni masikini, kwa nini umasikini hauishi? Ni mpaka tutakapojifunza kutatua changamoto zetu wa Afrika kwa yani tutafute suluhu ya Afrika kwa matatizo ya Afrika. Lakini suluhu ya Afrika haiwezi katoka nje ya. Kwa hiyo changamoto zako wewe una wajibu wa kuzitatua mwenyewe. Bwana asifiwe. Usitegemee mtu mwingine aje akutatulie changamoto zako. Hakuna mtu amezaliwa ili akutatulie wewe changamoto zako. Hiyo ni neema tu akitokea wa namna hiyo. Lazima upambane mwenyewe. Hata wanafunzi kule shuleni, wewe umelala tu wenzako wanaloweka mpaka miguu kwenye maji ya baridi, wako huko wanapiga. Alafu unategemea ukienda kwenye mtihani utafaulu. Si hauwezi ukafaulu, si ndio? Hata kwenye maisha pia tuna mitihani ya namna hiyo. Hauwezi ukafaulu kwa kutegemea utatue changamoto zako kwa kutumia njia ya mtu mwingine aliyoitumia. Mungu kila mmoja amempa changamoto namna ya kuitatua hiyo changamoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima kushinda utafanyaje? Kushinda lazima utafanyaje? Kushinda lazima utafanyaje? Usiposema nitashinda manake hautashinda. Maana kuna watu wao wakogo tu hivyo, yani amekaa, yani humuelewi. Yani ni mtu ana changamoto na amekubaliana na hizo changamoto. Lakini kushinda ni lazima, na ushindi ni nini? Mtumishi wa Mungu mmoja anasema maisha ni fumbo na kila mtu afumbue la kwake. Usitegemee kuna mtu atakuja akufumbulie fumbo lako. Alafu kuna vipindi vya kujitafuta, jipe muda. Kwenye kujitafuta hapo jipe muda kabisa, utafanya makosa mengi, utachemka, lakini ukija kujipata utakuja kugundua umekaa kwenye nini? Kwenye mstari. Bwana asifiwe. Mimi wakati najitafuta, wafanya hiki, unagusa hiki, mchungaji sister naelewa hii. Kafika mahali nikawa nafanya mambo haya ya video na picha, nikawekeza huko, nikakopa hela, nikanunua vifaa. Yaani wakati huo sasa kama vifaa kama vya milioni kama 7 hivi. Tulikuwa na mwenzangu tunafanya naye, alafu mwisho wa siku mwenzangu akaondoka navyo. Iliuma kweli yani, inaniuma sasa. Yani pale ndipo napowazaga mambo mengi. Na nikawaza vitu vingi kweli. Sasa inaniuma nifanye nini?
Alafu mtu mwenyewe mara nyingine ukimwambia bwana vifaa vyangu viko wapi, anakuambia wewe kama unaniona mimi ni mwizi nipeleke polisi. Na amechukua vifaa vyako. Anakuambia kama unaniona mimi mwizi wewe nipeleke polisi. Ehe. Na hiyo jamii ya hao watu wa namna hiyo wanapenda sana nini? Yaani ukisema mahakamani pale ndio kwao. Na ni wataalamu kweli wa sheria. Yaani hata kama una haki anakupindishia. Nikasema okay, basi ngoja nimwache Mungu. Lakini sikujua kuwa kumbe Mungu ana kusudi lingine na mimi. Mimi nang'ang'ana huko. Kwa ikabidi Mungu atumie njia hiyo. Sasa baada ya hapo nikaachana nayo, kasema basi ni kwa hiyo nilipokuja kujipata mahali ambapo natakiwa niwe, ninaona sasa matunda. Lakini kipindi hicho chote pamoja na asante sana. Jamani, mzee wetu ameanzisha makofi, pigeni basi makofi. Kuna majitu wana wivu kweli. Usiwe na wivu na wewe utajipata tu. Bwana asifiwe. Usiwe na nini? Kwa sababu siku zote nawaambiaga hakuna aliye na bahati mbaya au aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Wote tumezaliwa kwa lengo maalum kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kwenye nyakati hizo za kujitafuta utakutana na changamoto nyingi, lakini wakati huo muombe Mungu, mwambie Mungu nionyeshe njia, natakiwa nielekee wapi? Kwa sababu unaweza ukaelekea huku, kumbe Mungu anakutaka uende huku. Naomba nimalizie na mfano huu. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kufanya kazi na mtumishi wa Mungu anaitwa Egon. Sijui kama watu wanamfahamu. Anafanyaga sana mikutano. Yes, yeah. Anafanya sana mikutano, amezunguka sana hii Tanzania. Kwa hiyo hivyo katika maisha nimewahi kufanya naye kazi kama miaka 3. Alafu tukawa tunani. Sasa alikuja mhubiri mmoja anatokea Australia. Tulikuwa na semina Mbeya kule. Akaja yule akaongea kitu kimoja. Akasema yeye ameitwa na Mungu. Na wakati ameitwa na Mungu, alisikia kabisa sauti ya Mungu imemuita na kuita fulani uje unitumikie. Basi akaenda akaanzisha kanisa. Kanisa akaanza kufanya kazi ya Mungu. Lakini ile kazi ya Mungu akawa anafanya kwa ugumu mno. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa 10, wa 15, mwaka wa 20, kazi ni ngumu. Ilibidi arudi kwenye nini? Magotini. Arudi kwenye maombi. Amuulize Mungu, nilisikia kabisa sauti imeniita fulani tena kwa jina langu na nikahakikisha ni ya kwako, inaniambia njoo unitumikie. Kwa nini natumika kwa ugumu kama kweli we Mungu uliniita? Mungu ni mwaminifu, alimjibu. Aliongea akamwambia, nilikuita ndiyo, ni mimi, ila ulikurupuka. Haukuniuliza nimekuitia kwenye jambo gani, wewe umeenda kuwa mchungaji. Nani alikwambia ukawe mchungaji? Mimi nilikuita uwe mwalimu wa neno la Mungu, ufundishe watu neno la kwangu mimi. Kuanzia siku hiyo anasema alikabidhi kanisa kwa mchungaji mwingine, yeye akawa mwalimu wa neno la Mungu, na ndio huyo mwalimu amehama kutoka Australia amekuja mpaka Mbeya kuja kufundisha neno la Mungu. Kwa nini? Alilijua kusudi la Mungu maishani mwake. Changamoto zile akawa anaenda nazo, lakini mwisho wa siku akaamua kuikabili hiyo changamoto. Kuna watu wengi tunaitwa na Mungu lakini hujui Mungu amekuitia kwenye nini. Wewe unaanza kugusa hapa, unagusa hapa, hata kwenye kazi tu hizi za kawaida. Mungu amekuita uwe mfanyabiashara, unataka uwe mchungaji, utaharibu. Au Mungu amekuita kuwa mtumishi, wewe unataka ukawe mfanyabiashara, na kwenyewe pia vile vile utaharibu. Yaani jua wito wako Mungu aliyokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mimi niwe nimemaliza, lakini mzee wetu hapa alikuwa na neno kama dakika moja tu, naomba ongee.
Asante sana.
Ni dakika moja.
Naomba, mimi ni mzee hapa, rika yetu yote imeisha. Nashukuru Mungu kwa hii somo, lakini naomba usinipige mawe. Nitasoma kwa maana tuwajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Hiyo labda moja natosha, kwa sababu nikiongea zaidi.
Amina, amina. Asante sana. Wangapi wamebarikiwa?
Amina. Yes. Ya, mimi namuita kijana ambaye ana zaidi ya miaka 80, lakini 87 anayo miaka. Lakini akisoma hasomi na miwani. Manake na miwani anayo ila hasomi na hiyo miwani. Kama Biblia inavyosema Musa aliondoka akiwa na miaka 100 na ngapi? Na 20, hata jicho lake halikupofuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Basi naomba usimame pale ulipo. Nami nataka nikuombee ushindi dhidi ya changamoto zinazotukabili, kwa sababu zipo tu, hauwezi ukazikwepa. Na siku zote usiwe mtu wa kulalamika. Mungu hapendi malalamiko, na Mungu huwa hajibu machozi. Anajibu imani. Yaani kuna watu wao wanaomba maombi ya machozi lakini hawana imani. Ni bora mtu anayeamini kwa neno moja tu kuliko yule anayeomba masaa mengi hana imani, analia tu machozi. Bwana asifiwe sana. Na hakuna watu ambao hawana imani kama walokole. Ndio maana mimi nasemaga sisi hapa sio walokole, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Maana tunasikia neno lake na hilo neno ndilo tunalolitendea kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nataka nikuombee ili uweze, Mungu akupe nguvu ya kuweza kushinda changamoto. Na hiyo changamoto Mungu amekupa maksudi ili uweze kuivuka, akupeleke kwenye utukufu mkubwa zaidi. Amen. Amina. Funga macho yako niombe. Baba, tunakushukuru tukisema asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetuambia kuwa sisi tu washindi na tunashinda zaidi ya kushinda katika wewe uliyetupenda na katika wewe uliyetutia nguvu. Asante kwa sababu ya ushindi huu utaendelea maishani mwetu. Tupe Bwana kujua kusudi lako katika maisha yetu na kuweza kupambana na changamoto ambazo zinatukabili maishani mwetu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu tutakuwa ni washindi ambao na watu wengine wataanza kujifunza kutoka kwetu kwa namna ambavyo tumeshinda, kwa sababu wanaujua ushuhuda wetu, wanayajua maisha yetu, lakini tumevukaje hapo na tumeshindaje hapo, ndipo na sisi tutakapoanza kuwainua wengine imani zao ili na wao waweze kushinda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya. Amen. Amina.